Ndoa ni maridhiano ya wawili wanaopendana. Ndoa huja kati yao na kuwaunganisha kuwa kitu kimoja. Hakuna anayepaswa kuingilia maamuzi ya wapendanao kabisa. Hata vitabu vya dini vimeandika mwanamke atawaacha wazazi wake na kwenda kwa mume wake. Haendi tu kwa sababu ni mume wake, bali kupitia ndoa. Wakatoliki kupitia sheria za kanisa wanaamini ndoa ni wito. Tena haupaswi kabisa kumzuia mwanao kufuata wito wake. Waislamu, mwanamme anapata ruhusa ya kuoa mpaka wanawake wanne, lakini hakuna anayeingilia makubaliano kati ya mme na wale anaotaka kuwaoa. Hiyo ndiyo ndoa bana. Duniani kuna ndoa nyingi sana zimefanyika, zingine kifahari mno, zingine kwa gharama za kawaida tu, na zingine ndo zile za uswahilini kwetu. Yote ni kulingana na kipato ama hamu ya wawili kutamani ndoa yao iwe ya aina fulani. Narudia tena kusema ndoa ni baraka. Wanasema jinsi mwanamme na mwanamke wanavyoishi katika ndoa na kabla ya ndoa, upendo hutofautiana. Wengine upendo huongezeka maradufu na kuwa ndoa imara kila kukicha, lakini wengine baada ya kipindi fulani tu, basi kila kukicha ni mikasa na tafrani katika ndoa. Sasa leo hebu tutazame ndoa ambazo zimeweka rekodi duniani ya kuwa ndoa zilizotumia gharama kubwa zaidi, ila kupeana talaka mpaka kila mtu alishangaa. Tanzania kumekuwa na ndoa nyingi za watu maarufu zimefanyika kwa gharama na staili za kipekee tu. Ni ndoa ipi mpaka sasa kwako unasema ile ndoa ilikuwa ni balaa, au ni ndoa ipi kwako ilikuwa tofauti kwa kuvunjika na kupeana talaka? Unaweza kutuandikia hapo chini kwenye comment. Anyway, ngoja nikugusie kukupa ndoa iliyotikisa dunia kwa gharama kubwa zaidi. Yaani nikikuambia imetikisa, basi jua imetikisa kweli. Sio ajabu kabisa kwa ndoa ya Liza Minnelli na David Gest kuwa ndoa inayoongoza kuwa ghali zaidi duniani. Imagine best man wa ndoa ni Michael Jackson. Na hii ni kwa sababu huyu alikuwa ni mshindi wa tuzo za Oscar na mwigizaji, lakini pia mwandaaji wa vipindi vya runinga. Walioana Machi 2002 kanisani Manhattan's Collegiate Church. Ndoa yao ilifanyika na ilikadiriwa kuwa imefanyika kwa gharama ya dola milioni 3.5, na hii ndiyo ndoa inayokadiriwa kuwa ghali zaidi. Hata hivyo, hii ndoa ya hawa wawili haikupata nafasi ya kuishi kwa muda mrefu, kwani ilivunjika mwaka uliofuata. Sasa leo hii tuanze kuangalia ndoa ambazo ziligharimu gharama kubwa zaidi ili kupeana talaka. Ndoa namba 5 ni ya Roy na Patricia Disney. Baada ya miaka 52 ya ndoa, wawili hao walifunga maombi ya talaka mwaka 2007 wakiwa na miaka 77 na 72 mtawalia. Kwa wakati huo, Roy alikuwa na utajiri wenye thamani ya Tanzania shilling trilioni 3.01, ambapo alipoteza takriban nusu ya utajiri wake katika kutalikiana huko. Namba 4 ni Harold Hamm na Sue Ann Arnold. Ndoa hii baada ya miaka kadhaa ya mvutano mahakamani, tajiri wa mafuta Harold mwaka 2015 alivunja ndoa yake iliyodumu kwa miaka 26 kwa kumwandikia cheki yenye thamani ya trilioni 2.9 fedha za Kitanzania. Baadaye Sue alikwenda mahakamani akitaka kulipwa trilioni 31.8, lakini hakufanikiwa. Talaka ya tatu ilikuwa ni ya Steve na Elaine Wynn. Mwanzilishi mwenza wa Wynn Resort alitalikiwa kwa mara ya pili mwaka 2010. Kwa talaka hiyo, Elaine ambaye alikuwa mjumbe wa bodi ya Wynn Resorts mwaka 2002 alipokea hisa ya milioni 11 ambazo kwa wakati huo zilikuwa na thamani ya Kitanzania trilioni 1.8. Mbali na hilo, Steve aliuza hisa zenye thamani ya Tanzania shillings bilioni 264.4, fedha ambazo sehemu yake pia zilikwenda kwa Elaine kama sehemu ya makubaliano yao.
Namba 2 ni Bill and Sue Gross, ambapo Sue alidai talaka mwaka 2016 kutoka kwa mumewe, mwanzilishi wa Pimco, na mwaka mmoja baadaye alifanikiwa kuondoka na Tanzania shillings trilioni 3.01. Kutokana na gharama za talaka hiyo, Bill alipoteza nafasi yake katika orodha ya The Forbes 400 mwaka 2018 baada ya kuwepo kwenye orodha hiyo kwa miaka 14 mfululizo. Namba 1 ni talaka ya Jeff na Mackenzie Bezos. Waanzilishi wa Amazon Jeff Bezos na mkewe Mackenzie walitalikiana Aprili 4, 2019 baada ya miaka 25 ya ndoa yao. Kutokana na talaka hiyo, Mackenzie alipewa 4% ya hisa za Amazon ambazo zilikuwa na thamani ya trilioni 81.2 ambazo ni pesa za Kitanzania. Kutokana na thamani hiyo ya talaka yake, kwa wakati huo alitarajiwa kuwa atakuwa mwanamke wa tatu kwa utajiri wa dunia. Na hizo ndio talaka ambazo ziliingia kwenye rekodi ya kuwa talaka ghali zaidi ulimwenguni. Na wewe unaweza kutuambia hapo chini endapo imetokea umegombana na mumeo ambaye mlikaa kwenye ndoa kwa muda fulani hivi, unataka kupewa talaka ambayo itakuwa na thamani ya kiasi gani kwa zile fedha ambazo mmezichuma wakati wote ambao mlikuwa kwenye mahusiano au kwenye ndoa yenu. Unaweza kutuandikia hapo chini kile ambacho unadhani kitakuwa sahihi kwako wewe.